Hapa kwa sababu ya kuomba nafasi za kutumikia wakazi wa Voi, wakazi wa Taita Taveta kupitia uchaguzi huu ambao unafanyika tarehe 9. Mimi ninasimama kuomba kwa unyenyekevu tu sana nafasi ya kuwa gavana wetu wa kaunti hii, na tunasema ya kwamba nafasi hii tunaomba ili tukaweze kutumika. Niseme ya kwamba tunataka kuleta uongozi ambao ni wa uwazi, uongozi ambao utawajibikia mali zote zilizo katika kaunti yetu na kuona zimetumika vizuri kwa ajili ya manufaa ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Tutaleta uongozi ambao utajumuisha jamii zote zilizo katika kaunti yetu. Tutaleta uongozi ambao utatoa huduma bila ubaguzi wowote. Tutatoa uongozi ambao utatunza mali na kuhakikisha ya kwamba zimetumika kwa manufaa ya watu na wala hakuna mali zozote za kaunti yetu ambazo zitaenda kutumika kuingia kwa mifuko ya watu binafsi kupitia ufisadi. Tutaleta uongozi usio na ufisadi hata kidogo. Niseme kwa ufupi mambo ambayo tunasimamia. Jambo la kwanza, tutahakikisha ya kwamba tumeboresha afya, sekta ya afya, na tuweze kutoa huduma ambazo ni first class za afya. Hospitali zetu ziwe nzuri, ziwe na vifaa, ziwe na madaktari wa kutosha na ziwe na madawa ya kutosha, ili watu wetu wasihangaike wanapokuwa wanahitaji matibabu, kuhangaishwa kwenda pale kwenda pale. Ukiingia kwa hospitali ya kaunti, basi upate huduma iliyo first class. Jambo la pili ambalo tunazingatia ni kusema ya kwamba tunataka kuboresha, kuchangamsha uchumi wa kaunti yetu. Tutafute wawekezaji wawekeze katika kaunti hii, tuwe na viwanda katika kaunti hii, na basi najua hiyo ndio itachangamsha uchumi wetu, tuweze kuwa na nafasi za kazi tu nyingi za kutosha, kwa sababu ya vijana wetu wanaomaliza shule, wanaohitimu kutoka vyuo mbalimbali, waweze kupata nafasi kule na wawe na kazi za maana, ili nao waweze kujikimu kimaisha. Na najua tunapokuwa na viwanda vingi, basi hata wale ambao tunafanya biashara, biashara yetu itaweza kuinuka na kuenda juu zaidi. Pia nataka kuhakikisha tunapofanya hivyo ya kwamba tumetengeza mji wetu wa Voi na miji mingine tulio nayo katika kaunti yetu, ili iweze kuwa ni miji safi, iweze kuwa ni miji iliyo na infrastructure nzuri, barabara nzuri zilizo na kabro, soko nzuri ambazo ziko sawa kabisa, mahali ambapo tunafurahia, tuwe na mazingira mazuri ya kufurahia tunapotafuta riziki. Na pia niseme ya kwamba tunasimamia masuala ya elimu kutoka shule za chekechea ambazo ziko chini ya kaunti, tuone tumezitengeneza zimekuwa sawa, walimu wetu tumewaajiri vizuri permanent, na watoto wetu wawe na mazingira mazuri ya kufanyia masomo yao. Wale ambao wako na changamoto za karo walio katika shule za sekondari, colleges na chuo, tutahakikisha ya kwamba tumewasupport kupitia bursaries ambazo tutasimama vizuri na kuweka budget ya kutosha katika kaunti yetu, ili tuone watoto wetu wote wamesoma vizuri. Katika masuala ya jamii, najua tuko na vijana ambao wako na vipawa tofauti tofauti, michezo, usanii. Tutahakikisha tumeweka mazingira mazuri vijana wetu waweze kuinuka kupitia vipaji vyao na wajipatie riziki kupitia vipaji vyao vya michezo na usanii. Hayo ndio mambo tunayozingatia. Cha msingi ni ya kwamba tutafufua uchumi wa kaunti yetu ili kaunti yetu nayo iweze kuendelea iwe mbele. Mwandembo yeye, Mwandembo wa niseme nimefurahi kuwa pamoja nanyi na mmenipokea vizuri. Naomba tunapofika tarehe 9, tafadhali nipeni nafasi ya ugavana na nitawatumikia kwa njia iliyo nzuri sana. Niseme tarehe 9 ndio tunapiga kura. Mimi chama nimesema ni DAPK, kiko chini ya Azimio, na unapopewa karatasi yako ile ballot paper ya magavana, angalia Mwandembo ako namba 9 kwa hiyo ballot paper. Kura ni tarehe 9, gavana wako anayekuomba kura sahihi ni Mwandembo, ako namba 9. So ni 9 9, usisahau. Na vijana najua mnapenda boli, hata wale ambao hatuchezi tunapenda kuona boli. Tujue namba 9 ndio striker anafunga bao. Kweli ama uongo? So tukumbuke tu tarehe 9 gavana ni namba 9 Mwandembo, 9 ya kufunga bao. Tupee Mwandembo pass na aweze kufunga bao la maendeleo katika kaunti yetu. Mwandembo eh? Mwandembo ah! Si Mungu atubariki sana. Asanteni watu wa Voi. Na niseme pia, nimesema tuko DAPK ambayo iko chini ya Azimio. So mnapotupatia kura, tafadhali tuunganishe na kule juu, maana sisi tunaweka ngazi mpaka pale juu national government.
Tupigie baba kura. Baba anapopata kura kwa rais wetu, nasi pia tulio katika chama ambazo ziko na chini ya Azimio, basi mkitupa nafasi tuna guaranteed kwamba tutaweza kupata maendeleo. Maana sasa miradi ile mingine ya kutegemea national government, tutakuwa tuko na ngazi ya kufika pale na kuweza kuomba na tutapata maendeleo makuu zaidi. So tuangalie kura zetu tunaporusha, turushe kura kwa chama ile ama kwa candidate yule ambaye ako na nafasi ya kuweza kuleta maendeleo kutoka national government. Tuangalie, tusirushe kura hivi hivi alafu saa zingine tunapatia candidates ambao hawajaunganika na national government, na hapo kwa kweli kutakuwa na changamoto, tutakuwa ni miaka 5 ambayo haina maendeleo. So kumbuka, Mwadembo wako chini ya Azimio, chama ni DAP-K, tupeni kura, tutafanya kazi pamoja na baba. Voye Mwadembo ye. Haya, Mungu atubariki sana, asanteni sana.
Tumpigieni makofi jamaa.